Kauli ya jeshi la polisi kwamba maandamano yaliyotangazwa na Chadema tarehe 23, endapo vijana wetu na viongozi wenzetu hawatakuwa wameachiliwa au kukabidhiwa miili yao tukazike, kwamba ni maandamano haramu. Kwanza niseme kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi yenyewe, sheria ya vyama vya siasa haimtambui Afande Misime kama mtu wa kuweza kuzuia maandamano yetu. Sheria ya jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa inamtambua kamanda wa polisi wa wilaya husika, OCD. Sasa nashangaa Misime ametoka wapi kuja kupiga marufuku kitu ambacho hana mamlaka nacho. Kwa hilo ni la kwanza. La pili, tumesema ifikapo tarehe 21 kama watu wetu watakuwa hawajaachiliwa huru, sisi tutaandamana tarehe 23 kwenda kudai walipo watu wetu hawa. Kwa hiyo maandalizi ya maandamano yetu yanaendelea na yako pale pale, na polisi wanachopaswa ni kuja kuyalinda kwa mujibu wa sheria, na sisi tutafuata taratibu zote. Lakini la pili, tumeisikia kauli pia ya katibu mkuu wa CCM akikiri kwamba kuna genge la kuteka watu nchini. Kauli hiyo tunaichukulia pia kwamba ni sehemu ya ushahidi mwingine kwamba hili tatizo la utekaji sio tu kwamba Chadema tunasema tu lipo, na katibu mkuu wa CCM amesema kuna genge. Sasa tunawataka polisi wasambaratishe hilo genge kabla ya tarehe 23. Ndio kitu kinachoweza kuzuia maandamano yetu, lakini yako pale pale, maandalizi yanaendelea, na wakati ukifika tutatangaza na njia tunaandamana kutoka wapi mpaka wapi, kwa sababu tunapaswa tuwajulishe polisi na njia tutakazopita kwenye maandamano hayo. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea kwa mkoa wa Dar es Salaam.